Wake marehemu amefariki katika umri wa miaka 51, na katika elimu yake alikuwa na shahada ya uzamifu yani PhD kutoka chuo cha Arizona State kule Marekani. Vile vile marehemu kabla ya kupata shahada ya uzamifu alikuwa na shahada ya uzamili ya biashara kutoka chuo cha Willamette kule Marekani na shahada ya uzamili vile vile kutoka chuo kikuu cha Nairobi ambayo ilikuwa ni shahada ya mauzo. Na vile vile kikazi marehemu alifanya kazi katika maeneo mbalimbali ya makampuni mbalimbali, mashirika mbalimbali, kama mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi kutoka mwaka 1994 somo la biashara katika kitengo cha biashara. Mbali na kuwa chuoni Nairobi kama mhadhiri, alikuwa mtaalam wa kushauri biashara na sera, kimombo policy na strategy. Marehemu vile vile alikuwa mkurugenzi wa Ruwaza ya mwaka 2013, yani Vision 2030. Alikuwa mstari wa mbele sana katika kutengeneza sera, kubuni sera na kuweka mwongozo wa Vision 2030. Vile vile marehemu alikuwa mkuu wa sera na uratibu kutoka mwaka 2005 hadi 2006 katika Baraza la Kitaifa la Kupambana na Maradhi ya Ukimwi, yani NACCK, ambapo alihudumu kama mpanga ratiba na vile vile mbuni sera, yani policies. Hebu tuangalie siasa. Marehemu aliingia kwenye siasa mwaka gani? Mwaka 2013 alijisajili kama mwanachama wa chama cha TNA, tena baadaye akaingia katika chama cha Jubilee, na hapo hapo akajaribu kuwania kiti cha ugavana na hakufaulu, manake alikuwa na mpinzani Nderitu Gachagua marehemu pia kwa sasa, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na marehemu Nderitu Gachagua akampiku marehemu Wahome, na hivyo basi akapumzika hadi mwaka 2017 tukisonga mbele, ambapo alijitosa tena kinyang'anyironi kwa mara nyingine mwaka 2017 na wapinzani wake kama Samuel Wamathai pamoja na Mutahi Kagwe ambao wote aliwabwaga yule seneta yule, na akajizolea kura 280,037 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Samuel Wamathai ambaye alipata kura 85,316, na hivyo akawa gavana wa tatu wa kaunti hii ya Nyeri. Hebu tuangalie tuzo ambazo amezipata katika mishemishe yake ya kujitafutia maisha, masomo na kazi na vile vile siasa. Tuzo moja ambayo itakumbukwa sana ya marehemu Wahome ni ule ufadhili wa masomo ambao alipatiwa na Fulbright mwaka 2000 hadi mwaka 2002, akaenda kusomea kule Marekani ambapo alipata shahada zake mbili, ile ya uzamifu na ya uzamili. Tuzo nyingine ni ya mchakato bora wa shahada ya uzamifu. Kumbuka kwa wasomi wote kabla kupata shahada ya uzamifu lazima uandike ule mchakato, wenyewe wakaita pepa. Baada ya kuandika katika mwaka 2002 iliteuliwa kama mchakato bora zaidi kutoka chuo kikuu cha Arizona State kule Marekani, na vile vile baadaye akapata tuzo la kuwa mhadhiri bora katika somo la mauzo ukipenda marketing kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Hizo ni baadhi ya tuzo tu: mhadhiri bora somo la mauzo chuo kikuu cha Nairobi, tuzo na wasifu wake marehemu Gavana Wahome Gakuru. Kwa hivyo watu watamkumbuka sana kwa mengi. Mbali na hayo, roho yake safi na haswa mchakato wake wa kuona kwamba Kenya itasonga mbele kufikia mataifa mengine katika mpangilio mzima wa ruwaza ya mwaka 2030. Baadhi ya waliotoa risala za rambirambi kutoka hifadhi ya maiti ya Lee ni mbunge ama